Mpira ni wa kurusha faida kwao, chukua pisi, lakini anawekwa chini, ni free kick itaelekezwa katika lango la timu ya Junguni. Ni zamu ya kwake Mateo Andrew, ingiza cross ndani, weka kambani, anaweka mpira kambani. Alikwenda kuset kichwa vizuri na kukiweka pale. Ni Omar Rashid anawatanguliza timu ya Mafunzo goli la kwanza na kuwatanguliza timu ya Mafunzo. Angalia namna ambavyo alivyokwenda kupiga free header, licha kwamba alifuatana na mtu lakini akamwambia hapana, mimi hii ni ya kwangu. Pasi zinaendelea kuchapa tu huku, anachukua Abdalla, anakwenda kupenyeza mpira moja mzuri. Sasa atafanya nini? Bado anakwenda ndani, anakamatwa mguu na referee anakwenda kuonyesha kadi ya manjano, inakuwa ni mkwaju wa penalty. Saidi Salim, angalia namna ambavyo alivyokwenda, alimseti vizuri akamdanganya kama anakwenda kulia, lakini akaenda kushoto. Mlinda mlango alichokifanya ni kwenda kumkamata miguu. Mlinda mlango ameshaziba lango lake, weka mpira kambani. Mateo Andrew anakwenda kuweka mpira kambani, goli la pili. Mlinda mlango alijitahidi kufika, lakini wapi, Mafunzo. Angalia namna ambavyo alivyokwenda kutishia, akapiga bonge la bomba ambalo mlinda mlango imekuwa ni kazi bure kwake. Alikwenda lakini wapi, atafanya nini? Haya, referee anasema ni mkwaju penalty. Angalia namna ambavyo alivyokwenda, akaambua hiyo ni foul na ni doto. Sharif sasa ni yeye na mlinda mlango Rashid Muhammad, weka mpira kambani, anakwenda kuweka mpira kambani. Mpira ule Junguni 1, timu ya Mafunzo 2. Angalia namna ambavyo mkwaju wa penalty alikwenda kupiga, alimwangalia mlinda mlango vizuri, hatimaye akapiga kule ambapo anakotagia kuku. Mpira huo ulikwenda kupenya vizuri sana. Nafasi moja nzuri na matata, lakini anakaa vizuri sana Hamisi Mshamo, ila bado ngoma haijaondoka. Pembeni, ingiza cross ndani, wanaweka mpira kambani, wanaonyesha maajabu timu ya Junguni. Yes, nambari 10 super sub Mohamed Isa anakwenda kuweka mpira kambani dakika za jioni kabisa na kuacha hoi midomo wazi vijana timu hii ya Mafunzo. Namna ambavyo alivyokwenda, namna ambavyo kichwa kimepigwa, ni umahiri wa hali ya juu, ni hii tunasema ni umahiri wa hali ya juu, lakini pia ni jitihada za mtu binafsi ambazo zimekwenda kutengenezwa.